Zinaonyesha kuwa PPF hadi Juni 2015 ilikuwa na jumla ya watumishi 352, PSPF ilikuwa na watumishi 186, LAPF ilikuwa na watumishi 195 na mifuko hiyo yote ina matawi zaidi ya 10 nchi nzima. Hapa ni dhahiri kwamba kutokana na kile kinachoitwa downsizing, ili kazi zifanyike kulingana na nafasi zitakazotengenezwa na mfuko mpya wa taasisi inayoanzishwa kwa mujibu wa sheria hii. Mbali ya hilo, kuna ushindani kwa mfuko kutoa mafao yanayofanana. Mfano, fao la bima ya afya linalotolewa na mfuko wa bima ya afya na fao la kuumia ukiwa kazini linalotolewa na mfuko maalum wa fidia ya wafanyakazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuangalia mafao yatakayotolewa chini ya sheria hii, ni dhahiri kwamba ushindani wa mafao baina ya mifuko itaendelea kuondoa baadhi ya mafao na kuyaacha kwenye mifuko ambayo haijafutwa kwa mujibu wa sheria hii. Maana yake ni kumzidishia mzigo wa makato mtumishi wa umma ambaye mshahara wake ni mdogo, kwani inamlazimu kuchangia mifuko miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maelezo ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Hifadhi ya Jamii kwenye kamati iliyochambua muswada huu, alisema kuwa pamoja na mambo mengine ni kuboresha mafao ya wanachama. Hili ni jambo jema kama litaonekana katika muswada huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafao ya wanachama yanaboreshwa kwa kuwa na kikokotoo, yaani formula, ambacho kinachojulikana na kukubalika baina ya wahusika wote, kwa maana ya wanachama. Tukumbuke kuwa fedha hizo sio mali ya serikali, bali ni mali ya wanachama, na serikali kupitia kwenye shirika hii, kwenye sheria hii ni mtunzaji na muendelezaji wa fedha hizo. Umetoa kitu kinachoitwa full pension na ikatolewa tafasiri yake. Kwa bahati mbaya sana, hiyo ndiyo ilikuwa ni kikokotoo au kanuni au formula, lakini wadau waliipinga, kwani badala ya kuboresha mafao ilikuwa inayakandamiza. Kabla ya kuunganisha mifuko hii, mifuko mingi ilikuwa na vikokotoo kama vile PSPF 540 na 580 kwa ajiliwa walioanza kazi baada ya 2014, LAPF 540, PPF na GPF 580. Kwa vile moja ya sababu kuu ya kuunganisha mifuko hii ni kuboresha mafao ya wafanyakazi, hivyo tunatarajia sheria hii ije na kikokotoo cha chini ya 540 au 580 na kionekane kwenye mswada huu wa sheria na sio kwenye kanuni za Mheshimiwa Waziri na SCRA. Hivyo hatutarajii kabisa kupunguza kile kilichokuwepo badala ya kukiboresha. Kuna hoja nyingi zinajengwa kuhusu uimara wa mifuko na mabadiliko ya kupunguza mafao kwa kutumia kanuni, lakini hoja hizi ni dhaifu kama serikali itaacha kuchota fedha za wanachama na kuweka katika miradi ambayo haikufanyiwa upembuzi yakinifu, na mwisho wa siku miradi hushindwa kutoa kile kilichokusudiwa, kama ambavyo ilionyeshwa katika taarifa ya ukaguzi wa CAG kuhusiana na utendaji wa mashirika hayo. Taarifa hiyo ya mwaka 2015 na 16 inasema kwamba watumishi wa umma wa mwaka unaoishia tarehe 30 Juni ya 2014 ilionyesha kuwa mfuko una jumla wa fedha wa shilingi trilioni 1.3 na deni halisi lilikuwa shilingi trilioni 12.46, hivyo kufanya upungufu wa shilingi trilioni 11.1. Taarifa ya sasa inaonyesha mfuko wa PSPF unaidai serikali kiasi cha shilingi trilioni 3. Madeni haya yanatokana na mikopo ya moja kwa moja, dhamana na michango ambayo haikuwahusisha kulingana na matakwa ya kisheria.